Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa mengi sana hapa baada ya Niffer bwana kuwa amevujisha voice za yeye akizungumza na mteja wake kuhusiana na tabia za yule mfanyakazi wake ambaye mpaka sasa hivi wanachafuana kwenye mitandao ya kijamii. So nitakuwekea hapa, tutasikiliza hizi voice chap chap, alafu nitakuletea maoni ya watu. Ni mengi sana, yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akizungumza lake baada ya Niffer kuwa ameachia hizi voice. Tumsikilize hapa Niffer akizungumza na mteja kuhusiana na yule mfanyakazi, alafu nitakuletea comment.
Ukiingia store napotunza mzigo, watu wanapojaribia nguo.
Ehe.
Mm.
Akatoka na chupa ya mkojo.
Mm.
Anaenda, mimi nafanya kazi hapa kwa shida, ananiacha mimi najinia humu ndani, najisaidia ndani, nakojoa ndani. Nakumbuka kama ukijaribu, mimi nilishafuta kwangu, sijui kama kwako zitakuwepo DM.
Mm.
Nikaandika kabisa Danifa eti anasema anajisaidia ndani.
Mm.
Umeona sasa kila kitu, alitoka kabisa na chupa ya soda anarudisha anaenda sijui ina mkojo, anapita kama kwa nyuma.
Ina mkojo
Yule kaka wa Sinza ni shahidi, mimi muda wote hapo nipo, ila yule kaka kuna muda kama alinishtukia fulani, kwa sababu aliona muda mwingi niko na simu sikioni.
Mm. Mm.
Akaniambia dada, basi hapa itakuwa hakueleweki. Nikamwambia basi hapa dada, kaka, mimi nguo ambayo naitaka haipo, lakini yale matusi yote mimi sikulaumu kumtukana kwa sababu ni mtu hasira, na mimi sijaona kibaya ambacho amekifanya.
Mm. Mm. Mm.
Yani hiyo kuma mamako zote mimi nilikuwepo, huwezi amini.
Mm.
Lakini yeye akasema mimi namrekodi na nitamchafua, hanijui. Yule kaka akampigia dada yake yule mama, akamwambia mama, hebu ongea basi na huyu binti, kuna moja mbili tatu, ongea na mwanao atulie.
Mm. Mm. Mm.
Mpaka anavyoongea na mama yake, mama yake anamwambia mwanangu, mama usiniite mwanangu, mama niache, niache, vitu kama hivyo.
Mm.
Basi nikawa ndio hivyo, pale pembeni kwenye ofisi yako kuna namba, nikasema hivi hii namba ni ya Niffer ni ya ofisi?
Mm.
Nikaipiga picha chap.
Mm.
Nilipomaliza hapo nikasema ngoja nirudi nyumbani nimtafute, ile namba haikupokelewa. Nikaingia DM muda huo huo, nikakuandikia, nikasema hii inaweza ikamsaidia kwa sababu yale anataka kwenda kumchafua, inaweza ikamsaidia akaovercome hili tatizo kwa haraka.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sikukulaumu kwa sababu najua DM ni nyingi, na wallahi pap leo ndo nakuja kuona hizo mambo, siko kwenye hizo app, lakini tunajua mtandaoni sijui Niffer kafanya hivi, Niffer kafanya, lakini wakati yale alikuwa tu ni mazungumzo, wewe unaongea naye, unajua mimi mambo ninayoyafanya, unajua ugumu ninaopitia, mpaka unawadharau wateja kiasi hicho.
Mm. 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 Mm.
Basi baada ya muda nikamuuliza Niffer mwenyewe yuko wapi, anakuja, anakuja. Nikasema ni kwa kuwa nimechomoka tu nyumbani, hata kuaga sijaaga, nilivyoona nafasi za kazi, ngoja tu niondoke, siwezi kumsubiria mpaka aje, ila hawakujua.
Mm.
Nikamwambia basi mbona nimekosa, nitaenda duka la Sinza.
Mm.
Kwa hiyo ndo hivyo dadangu, ndo nikawa nakutafuta wallahi, mpaka nikasema huyu dada mpaka nimpate nimwambie.
Mm.
Huwezi amini, nimetafuta hadi kuna huyu dada unamtangaziaga anaitwa sijui Blessed Elina.
Ndo huyo alonitafuta Elina, ndo amenitafuta.
Ehe, na yeye pia nimemtafuta, nikapiga namba tena ile ile ya ofisi, akaniambia mimi dada hawezi kukubali nitoe namba yake.
Mm.
Nikamwambia ndugu yangu, nina shida nayo very sensitive.
Mm.
Akaniambia basi akifika hapa nitamwambia, naandika na namba yako pembeni. Nikamwambia sawa, kwani kuna nini?
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuongea na wewe, mimi nina shida naye.
Sawa, naomba nitumie.
Namba hii iko wapi?
Ipo WhatsApp.
Na kutumia sasa hivi.
Haya, sawa.
So ndo hivyo haka kabinti bwana kanaonekana na kenyewe kumbe kalikuwa kanataka kazi so kanampa umbea. Akaja akasema mteja mnafiki huyo, mpaka anatafuta namba ukute mtaani kwao hapo, kashasutwa sana nyoo. Anasema yeye kashatuambia kama katoka kinyume na maumbile. Anasema kwamba wowowe sini lake, anataka kutuaminisha sisi ili iweje. Akaja akasema huyo mteja jau sana, anasema kwamba ni mbea, hana lolote, kafiri mkubwa huyo. Sasa hata akiyasema yote hayo mwisho wa siku atambulia nini sasa? Yakaja akasema pia kwamba yani huyu Niffer bwana amekosea sehemu kuamini mteja kupindukia. Wateja wengine ni nuksi sana, ukute yeye ndio fisadi. Anasema kwamba we yote kuwagombanisha tu Niffer na mfanyakazi wake. Anasema kwamba wateja wafalme sawa, wapewe royal service sawa, lakini Sio wa kuwasikiliza kama manabii, kama manabii ni waongo hatari, alafu kila mmoja na tabia zake. Anasema kwamba za ajabu. Anakuja dukani wengine ni necha yao ni wajeuri na wana midomo. Anasema mitaani wanakuja dukani haumjui. Anasema kwamba ukimvaa ndo kama kwamba ukimvaa ndio kama hivi, kaweka fitina, kawaacha wagombane. Sijui hapana. Aidha wameanza vizuri lakini huko mwishoni naona kama ameharibu. Yakaja akasema ni kweli dada huwa anakojoa kwenye chupa. Sasa hatujui kama huwa anakojoa kwenye kikombe kwanza ndio anamimina kwenye chupa au vipi? Maana kuna posti imerushwa anasema hawezi kutoka kwenda kukojoa chooni wakati duka halina funguo na hawezi acha wazi, wakimwibia yeye atajibu nini? Anasema kwamba msikimbilie kabisa kufuatilia, msikimbilie kubisha, fuatilieni posti zote, mi mwenyewe nimekutana nayo. Anasema humu humu kwenye posti za udaku. Yakaja akasema kwamba mnafiki huyu mtu, yani sipati picha mtaani, kavunja ndoa ngapi? Yani mchonganishi walako mafarakano. Anaona bwana. So hapa watu wanamlaumu sana huyo mdada ambaye alikuwa anamueleza NIFFER kuhusiana na habari za huyo mfanyakazi. Yakaja akasema dalili nyingine ya umaskini ni kufanya mashindano ya kuchafua meza bila kupeana taarifa. Yakaja akasema pia kwamba huyu ni mteja wa mchongo huyo, anavyoongea kabisa anaonekana kapangwa huyo. Hawa wote wana shida. Anasema kwamba bosi kichomi naye kamkodi mtu ajifanye juhuda. Lakini amesema kwamba ajifanye shuhuda. Kwa sababu kwamba NIFFER wateja ni wapumbavu sana. Ukiwasikiliza utapoteza watu wa muhimu, alafu mteja huyo huyo kesho anahamia sehemu nyingine. Tumia akili NIFFER. Anasema kwamba bora mfanyakazi anayekuvumilia kuliko mteja asiye na maana. Nakwambia hiyo ni mimi mwenyewe pia nimeajiri watu na mambo hizo hizo zinatokea sana tu, ila wafanyakazi wangu ni watu waaminifu sana. Wateja wapo tu na ni kama abiria, kapanda hapa anashuka anapanda tena sehemu nyingine.